Ina mambo mengi sana, na Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Kuna mambo yanatokea dunia hii na tunaona kwamba kwa sasa inabidi tustaajabu. Huenda ushawahi kukutana na hii kanisa la walevi, yani kanisa linalotumikia unywaji wa pombe au kanisa linaloabudu unywaji wa pombe. Kanisa hili linaitwa Gabola, ambapo kwa lugha ya Kitswana neno hilo lina maana nipe ulevi ninywe kidogo. Muasisi wa kanisa hilo Tsesi D Makiti mwenye umri wa miaka 53 maarufu kama Papa Makiti, yeye amejipa cheo kwamba huenda ndiye akawa papa wa kwanza mweusi kutoka bara la Afrika. Kanisa hilo limo ndani ya baa iitwayo Freddy's Tavern, na mwenye baa hiyo ndiye msaidizi wa Papa Matiki, lakini wakati mwingine huongoza mahubiri. Na tangu kuanzisha kwake kanisa hilo limekuwa likipata umaarufu mkubwa na lina waumini, ambapo hupokea walevi waliofukuzwa katika makanisa mengine ama madhehebu mengine. Kanisa la Gabola lina watu wa tabaka mbalimbali, wanaume na wanawake, na ndani yake kuna vyeo sawa tu ilivyo na kwenye makanisa mengine. Kwa mfano, wamo mapasta, makasisi na maaskofu, lakini kanisa hili halina kardinali. Kila siku ya Jumapili wasaidizi wa Papa Makiti wanavalia rasmi mavazi yao ya upadri. Papa Makiti anasema kwamba mnaosema kwamba pombe husababisha ajali au vita ama watu kupigana nyumbani au uzinzi si kweli hata kidogo. Maana mambo haya yote huwatokea hata watu wasiokunywa pombe. Wapita njia huko barabarani hugongwa na magari na baadhi ya madereva wasio hata walevi. Watu kupigana na mizozo mingine, hivi vyote vipo hata katika makanisa ya watu wasiotumia pombe. Papa Makiti anasema kwamba sio hoja kujua wapi alisomea kwa ajili ya mafunzo ya dini ili kuweza kupewa vyeo alivyonavyo. Hilo ni jambo ambalo Baraza Kuu la Makanisa ya Afrika Kusini huwa linasisitiza kwamba ni muhimu kanisa lolote lile basi lifanye hivyo. Amekuwa akiwalaumu viongozi wa Baraza la Makanisa ya Kusini mwa Afrika na kuwaambia kuwa hawana mamlaka ya kumshutumu wala kumhukumu kwa chochote anachokifanya. Kanisa hili sherehe zake za ubatizo huwa wanapakwa kileo, pombe ambayo muumini ataipenda au mbatizwaji ataipenda, na vile vile huwa wanahusiwa na kanisa hilo, hususan mapadri na wahubiri wa kanisa hilo kulitetea. Bi Lydia ambaye ni mke wa Papa Matiki pia ni mwanachama wa kanisa hilo, ambapo yeye alikataa habari za kutumia vileo na huwa anatumia vinywaji laini. Katika kuendesha ibada, wakati mwingine imekuwa ikimlazimu Papa Matiki kuwapiga makofi kama watoto wadogo ili wanyamaze, na wakati mwingine huamrishwa watolewe nje kutokana na utovu wa nidhamu. Kanisa hilo halitegemei sana misaada kwa wahisani, na ndio maana linawahimiza wanachama wao kununua pombe kwa wingi kutoka duka hilo lililopo ndani ya kanisa hilo na kulifanya kanisa la Gabola kulipa kodi ya serikali. Hivyo kanisa hilo waumini wake huwa hawatoi sadaka na mapato yake kutokana na mauzo ya bia pamoja na vileo vingine vinavyopatikana katika baa hiyo iliyomo ndani ya kanisa hilo. Papa Makiti ambaye bado ni mwanajeshi wa jeshi la Afrika ya Kusini akiwa na cheo cha kapteni, pia alikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akifanya kazi katika jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa. Kanisa la Gabola linamkaribisha kila mlevi nchini Afrika Kusini na dunia nzima ikiwa ni mwanachama wa kanisa hilo, na wala haina haja ya kujua kuna idadi ya walevi wangapi waliomo nchini au nje ya nchi watakaojiunga na kanisa hilo. Basi wote mnakaribishwa kwa mikono miwili ya Papa Makiti, mkono wa kushoto akiwa ameshika chupa ya kileo na mkono wa kulia akiwa ameshika kitabu cha Biblia.